Najisikiaje mtu mweusi kama mimi nikawa mbele yako hapa naongea? Kuna kitu alikuwa anaongea juu ya confidence kwamba unapokuwa public speaker you are supposed to have a body language. Na hii body language huwaga inawakuta sana pastors. Pastors ndio watu wa muhimu ambao inatakiwa wazingatie body language. Ukikosea tu kuisha, inakuja ile kasongo wewe mombali na ngaa. Ndipo Bwana akachukua baadhi ya vitu akasema, sitapaswa kuenda nyuma. Ayayaya, siendi nyuma. We, huku ni nyuma. Honestly, nita host today, lakini nitawapa short history. Kwenye mashindano niliwahi kutell the story about my mother ya EMC. Mamangu mimi ana roho ya upendo mno sana sana, tena uwaga anakuwa machachari akionaga marafiki zake. Kuna siku moja mama alitufuata shuleni, mimi na mwenzangu. Mamake mwenzangu akamuuliza mwenzangu, haujisikii njaa? Yule jamaa akasema anajisikia njaa. Mamake akamchukua akamwambia, chukua hii hela nunua vitu. Nakumbuka alinunua juisi akala. Mimi mama akaiga, si unajua akiona watu, akasema ujisikii njaa? Nikasema that is the advantage. Nikasema najisikia. Akasema tembea tukale nyumbani. Are you ready for the show? Are you ready for the show? Ladies and gentlemen, are you ready? Are you ready? Yaani mimi natumia nguvu hapo. Ehe, kumechangamka na tuko live bila chenga. Yes, ladies and gentlemen, being honestly, mtu ambaye namleta hapa it is a very talented mtu ambaye nilikuwa ninachuana naye mimi. Ladies and gentlemen, are you ready? Are you ready? Nataka nisikie makofi mengi tafadhali kwa somebody. Make some noise kwa MC Ruzuba. Makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Makofi mengi. I will give him time to.
Bwana akasema msimalize vinywaji. Moja ya dalili ya umaskini ni kumaliza vinywaji kabla ya tukio. Kunywa kistaarabu. Nashukuru Mwenyezi Mungu nipo Dodoma tena. Siwe na mzigo mkubwa. Nipo Dodoma tena. Kwa sasa sio mwanafunzi. Ukiachana na kuniona kwamba sijachana nywele, kichwani nina degree. Mnipigie makofi jamani. Ukiachana na mambo ya kuniona ovyo ovyo, mimi ni mwalimu. Nafundisha. Kuna muda watoto wanaleta kesi. Mwalimu hapa kaniibia daftari langu. Yaani mimi ndo nasolve sasa. Naanza kuwashauri watu wasome. Nyie usimkatie mtu tamaa. Yaani kuna mahala naingia darasani, welcome sir, good morning sir. Good morning, how are you? Sit down. Ambaye kusema madaftari pita mbele. Ndio muda wa malipo. Mbinguni tutahesabiwa tu dhambi. Yaani ni viboko tu. Naomba tukae tutulie kwa dakika moja, tuinamishe vichwa kwa maombi. Amen. Maombi haya yanaenda direct kwa wadada wenye makomo. Jua la Dodoma linawaka nyinyi. Litawaua hao watoto. Hey. Nimefika Dodoma leo, naelekea wiki ya pili. Nipo Dodoma. Nyie watu wanapaukia. Yaani kuna mahali nafikiaga, niwaambie sasa first year mliotoka mikoa mingine. Kuna mahali nafikiaga muda mnapauka kuanzia mkuu wa mkoa sembuse wewe unayekaa ng'ong'ona. Yaani linawachomoza.
Mwenyezi Mungu awabariki wadada wafupi. Wadada wafupi awabariki sana. Moja ya wadada wanaopika, subiri sasa ninakoelekewa. Moja ya wadada wanaopika chakula kitamu ni wadada wafupi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu akili yao ipo karibu na sufuria. Kwa hiyo ni ngumu kuharibu. Ndugu zangu, nimekutana na rafiki yangu huyu jamaa anaitwa King Comedian. Yaani ni muda toka nimalize mwezi wa 7 sikuwahi kukutana naye. Na mimi nimemwambia pale nje sikuwahi kushika mic kuchekesha tena. Tofauti na kukusanya madaftari ya wanafunzi. Kwa hiyo jamaa nikuelezea baadaye niendelee. Moja raha ya suti inatakiwa iendane. Baza safi. Yaani suti yako inaendana. Koti na suruali vipo pamoja. Sio koti la ujasi, suruali ya machinga. Kaka una moto. Yaani wewe mbinguni tukifika kama usipopewa cheo dakika 3, ndugu yangu nitafute. Unajua raha ya suti ziendane. Koti na suruali vinunuliwe sehemu moja. Koti la ujasi, suruali machinga. Paka kuna mna mwingine koti natamani muulize suruali, wa omboi wewe wapi mwanangu? Na kuvaa suti na penyewe sio vizuri kwenye sherehe. Hauwezi ukajua chakula kikibaki unarudieje na suti sasa? Yaani unalitayaga niongezee wali. Kabla ya kufika Dodoma nimetembea mikoa kama mitano ndo nimefika Dodoma. Nilikuwa Mbeya, nikaenda Iringa, nikaenda Njombe, nikaenda Mwanza, kamalizia kuja Dodoma. Nimetembea kote ila sijawahi kuona mdada anaitwa Angel mweusi. Watu wa Dodoma hili jambo mmenikera. Unajua maana ya Angel ni nini? Malaika. Sasa malaika gani ni mweusi alafu ni bonge? Sasa tuchukulia tukatai, wewe ni malaika, ni mweusi, ni bonge. Ehe, Mungu kaitisha kikao cha ghafla, utapaaje sana unene wako? Unajua majina, jina lina, unajua kuna majina yana sound, yani mtu ukimtajia jina hata asieleweke, naitwa Luzuba. Mpaka kuja kuelewa kwamba Luzuba huyu ni wa aina gani ni tofauti sana. Naitwa Angel. Bonge, mnene, unajua kuna tofauti kati ya mtu mweusi na black. Naomba niweke sawa ile swala. First year, naomba niwaambie kabisa. Kuna tofauti mweusi na black. Upande wa first year. First year na wao wametofautiana. Kuna mwaka wa kwanza na first year. Mwaka wa kwanza ni yule mweusi T. Yule ndo mwaka wa kwanza. First year na wale wavaga vitenge wale. Sawa kaka. Kuwa single katika maisha ni amani. Ndugu wapendwa, high table amekaa kistaarabu. Hivi nikianzisha mchango wa 5,000 tu naweza nikatoboa au niache kielele na mimi. Unajua nilikuwa nazungumzia nini? Unajua kuwa single kwenye maisha ni amani. Ila hamna kitu kinachokera duniani kama kukaa single. Hasa ukiwa mwanafunzi, utahudhuria hadi vipindi vilivyoahirishwa. Si una cha kufanya? Yaani wenzako wanaamka asubuhi wanakutana na message, good morning baby. Wewe unaamka na asubuhi unakutana na message kutoka Halotel, usitoe namba ya asili. Nani akuibie hela wewe? Hata ukitoa namba ya asili hamna atakachokuta. Maisha ya chuo nime experience kitu kimoja. Nime experience kitu kimoja maisha ya chuo. Huu ni ushauri unaweza make sense kwa first year.
Ila mimi tu nawashauri. Hapa chuoni kuna mawili. Si kila aliyetimiza coursework ni ya kwake. Sawa? Si kila utakayemwona sapu kwamba hana akili. Japokuwa kweli hawana akili. Kuna mahala inafikiaga mnafanya mtihani, yani nasemaga hivi, bora ukaachwa na vitu vyote, uachwe na gari, uachwe na mpenzi, ila usiachwe na formation. First year, yani naomba hata finalist msinisikilize kabisa, msinisikilize. First year mimi nawapa sababu mna mlima mkubwa. Maana serikali ya sasa hivi haieleweki, inaweza kapandisha tu mkamaliza chuo 2030. Hamuifanyi chochote. Kwa hiyo mimi nawapa kitu kimoja, bora ukaachwa na mpenzi, ukaachwa na gari stendi, ila usiachwe na formation. Na hakuna maumivu makali kama mmekaa kwenye mtihani. Unajua raha ya testi za chuo hazinipi pressure kwa sababu tuna banana. Ila sasa ole wenu mbanane, umebanana kwa mtu mwenye akili, lecture na kufuata na kuchomoa, njoo ukae mbele. Unaanza kuambia lecture, mimi na asthma. Sasa mbele na asthma vinaingilianaje ndugu yangu? Kwa hiyo tengwa na vyote. Tengwa na vyote, usitenganishwe na formation. Na hapa kodi nyingine, hii hamna lecture atakuja kuwafundisha darasani. Ni mimi tu graduate niliyehitimu. Lecture sio mjomba wako. Kwamba anaweza kuambia hapo, angalizia chochote ndugu yangu, mwana wane, copy each and everything. Ila ole wako ukamate. Kuna lecture moja yupo kawaida anaitwa Prosper. Yule baba bora ukamatwe na mama umeiba nyama. Ila sio ukamatwe na baba umeangalizia. Nyie ana matisho. Na kutolea mbili. Yaani kwenye ule mtihani ulivyojaza una uhakika wa kupata tatu, katoa mbili. Kwa hiyo cha kwako pale ni moja. Na yeye yenyewe una uhakika jibu lake, spelling zake huna uhakika nalo. Kwa hiyo maisha ni ndo yalivyo.
Aliyepaki guta vibaya akaitoa hapo. Ni kweli umefundishwa ujasiriamali, kweli umejibana kabumu ndo ununue guta. Hapo tuna enjoy, si ndio? Shida inayokuja kwa mchekeshaji underground ni kujitambulisha. Anaweza kawa ameua kwenye show kama hivi. Wakimuuliza wewe mwanangu wewe unafanya kazi gani? Anasema kama wakina Ndalo vile. Wakina Ndalo wanafanya nini? Anasema unajua anachokifanya Steve? Kile ndo mimi nafanya. Okay. Amenikumbusha story moja. Mimi napenda ku trace back nyumbani. Mapenzi yanachanganya sana sana sana, nilikuwa nayo makini. Kuna siku pale tulipopanga, baba mwenye nyumba aliamka tu akasema kuna muda nisipokuwepo kodi mtakuwa mnampa yule dada chumba kile. Unamuuliza yule ni nani? Alafu kuna siku moja nilikuwa ninapiga sana chenga shuleni. Nikienda narudi, nikienda narudi. Sasa siku hiyo nimeenda, nimewahi kurudi. Naingia tu ndani naye baba anatoka. Nilijisahau, nilimwambia baba za shuleni. Are you ready? Are you ready for the next? Kuna mtu pale nyuma, Mungu ananiambia kwamba atamkazia huyu Barnaba acheki. Sa ladies and gentlemen, are you ready? Are you ready? The next performer, huyu ni kijana ambaye tayari ana platform ambayo yeye yuko nayo, anaendelea kukuza vijana kwenye talent mbalimbali, anaendelea kuwakuza stand up comedian wengi. Hata mimi mwaka jana nimeperform hapa. Kwa hiyo Hope honestly is the best one. Hey, ladies and gentlemen, napenda nimlete kwenu the only one, the expert from the stand-up comedy of Tanzania. Make some noise kwa MC Bukuku. Makofi mengi tafadhali, makofi mengi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi. Make some noise for Barnaba. Yeah.
Ibada. Bwana asifiwe. Roho Mungu ananionyesha kwamba kuna watu wana matatizo, lakini iko namna ambayo Mungu atafanya. Haleluya. Barnaba, karibu ufanye kazi yako, nisikuingilie baba.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Naomba ushushe muziki hapo. Mwangalie jirani yako, mwambie umependeza. Kuna mtu anamwangalia jirani yake hadi anaanza kumuonea wivu. Mwambie umependeza. Kwa jinsi alivyopendeza huwezi kuamini kwamba ana sapu. You can't imagine, huwezi kuamini, huwezi kuamini. Watu wampendeza. Na kama umekaa hapa na mdada mweupe mweupe hivi kidogo, mwambie wewe ni utukufu kwa Bwana. Lakini ukweli jamani, watumishi wa Bwana sisi tumeumbiwa kuongea ukweli. Kama umekaa na mdada mweusi, sura is not reachable, sura haina cover page. Wewe mwambie tu tukifika mbinguni tutapewa sura mpya. Unajua kuna watu weusi jamani. Unakutana mtu ni mweusi, mtu mweusi kama nguvu za giza. Yaani unaanza kujiuliza kwamba naye huyu ni mfano wa Mungu. Unajua hapo ukituliza akili, Mungu kama alitupiga hivi, alituzugazuga kwamba nyie ni mfano wangu. Lakini ukienda mbinguni mnabadilishwa sura. Kwa nini msiende nazo hizo hizo kama mfano wake? Unajua kuna hao wahubiri hawa. Unajua kuna wale wahubiri ambao wanahubiriki sokoni. Jamani, mtu akiwa anahubiri sokoni akiomba sadaka umumpe jamani. Huwa anapitia wakati mgumu. Kuna mambo yanaingiliana. Mtu anaanza yuko vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaitikia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tutaenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema tunasajili laini mitandao yote. Unajua ni mtumishi, ile Mathayo 7:7 haujaishika vizuri lakini kumbe inasema hivyo. Unaweza ukatulia ukasema ngoja sasa nitulie vizuri nimsikilize, huenda alipitiwa. Unakuta mtumishi yupo, ndipo Musa akafika bahari ya Shamu. Akafika wapi? Akafika bahari ya Shamu. Wana Israeli wanamlilia, tutafanyaje hapa, hamna njia. Musa akaongea na Mungu. Mungu akamwambia chapa hayo maji. Musa akanyanyua fimbo yake akapiga passport size kwa dakika 3 hapo. Wanasema alipiga pasipoti? Huu ndio uongo kabisa huu. Unaweza ukatulia ukasema ngoja nimsikilize mara ya mwisho sasa, nimsikilize mara ya mwisho. Ndipo Yuda Iskariote baada ya kugundua amemsaliti Bwana Yesu akaamua kujiua. Je, mpendwa, unaweza ukaniambia ni kitu gani kilimuua Yuda Iskariote? Sumu ya panya, mende, kongoni, viroboto. Unajua hadi unaanza kuchanganyikiwa. Unaweza ukatulia ukasema sasa namsikiliza mara ya mwisho. Nilikuwa nasikia manabii wa uongo, sasa hawa ndio manabii wa uongo. Namsikiliza mara ya mwisho, akikosea na hapa mimi naondoka. Ndipo Bwana Yesu akapelekwa kwa mfalme Herode. Akapelekwa kwa nani? Tunaitikia. Ndipo Bwana Yesu akapelekwa kwa mfalme Herode. Akapelekwa kwa nani? Mfalme Herode akamnyosha kidole. Akamuuliza, wewe ni nani? Mimi ni George Malatu, ITV. Unajua hadi unaanza una panic unasema sasa mambo hii yanakuwaje haya? Na unajua ukitaka kuwa mwinjilisti inabidi uwe na vionjo hivi vingapi hivi? Uwe na vionjo vitatu tu. Cha kwanza unaweza kusema jioni ya leo. Yaani ukiwa na hicho kionjo tu tayari ni mwinjilisti. Cha pili, wewe unajua kusema umeteseka sana. Alafu cha mwisho ni kidogo tu, wewe una uwezo wa kuvuta sauti hivi. Yaani hapo umeua, yaani hapo umeua kila kitu hapo. Kwa kwenye mahubiri yako unakuwa unacheza na maneno mangapi? Matatu tu, kwamba nakwambia jioni ya leo unaenda kumuona Bwana, maana umeteseka sana, lakini nakwambia jioni ya leo unaenda kukutana na Bwana. Wewe, ewe mpendwa, Kama unanielewa piga makofi kidogo. Na unajua watumishi wa Bwana hawa waga wanaenjoy kwenye ushuhuda. Kama mtu akiwa anatoa ushuhuda kweli huwa mtumishi anaenjoy. Sasa hapa tutaenda kuna nini ushuhuda. Karibu madam kwa ajili ya ushuhuda.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Sasa mambo waga yanakuwa hivi kwamba tulikuwa tuna maombi ya siku 7 na kuna madam amekutana na Bwana. Naomba nimkaribishe kwa ajili ya ushuhuda. Karibu mama.
Asante mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana jamani.
Amina, amina, karibu.
Mimi na ushuhuda mtumishi.
Karibu, karibu, ndio.
Mtumishi, mimi na miaka 5 kwenye ndoa yangu.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 5 kwenye ndoa yangu.
Miaka 5 kwenye ndoa.
Ndio mtumishi, lakini nilikuwa na komwe kubwa sana ili kwamba mume wangu alikuwa anashindwa kunipiga kisi.
Yaani ulikuwa na nini?
Nilikuwa na komwe kubwa sana.
Ulikuwa unasumbuliwa na komwe.
Ndio mtumishi.
Sasa waambie makutano nini kimetokea baada ya kufika kwenye madhabahu hii? Waambie.
Baada ya kufika kwenye hii madhabahu mtumishi, ukaniombea.
Ndio, waambie.
Mpaka sasa komwe alipo kabisa limetoweka.
Komwe lote limeisha.
Ndio mtumishi.
Mtikise jirani yako, mwambie na wewe komwe linakwisha jioni ya leo. Mtikise jirani yako, mtikise. Ndio.
Na ushuhuda mwingine mtumishi.
Una ushuhuda mwingine kwamba Bwana anakutendea mishuhuda mingi mingi peke yako.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Ndio, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Ushuhuda wangu wa pili mtumishi.
Ndio.
Mtoto wangu toka darasa la kwanza hadi la tatu alikuwa anashika nafasi ya 10 na hadi 20 na mtumishi.
Ndio. Yaani kuanzia darasa la kwanza hadi la tatu anashika nafasi ya 10 na hadi ya 20 na.
Ndiyo mtumishi.
Haya, waambie, wape vitu. Nini kimetokea baada ya kufika kwenye madhabahu?
Baada ya kufika kwenye madhabahu hii mtumishi, uliniombea, na baada ya kuniombea mwanangu kuanzia hiyo siku sasa amekuwa wa mwisho kabisa.
Ndio. Yaani waambie makutano wanataka wajue amekuwa wangapi baada ya kukanyaga kwenye madhabahu. Waeleze.
Baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu amekuwa wa mwisho kabisa.
Wewe ulianza vizuri. Amekuwa wangapi?
Amekuwa wa mwisho mtumishi.
Yaani hapo wanataka wajue amekuwa wangapi? Wangapi waonyeshe wangapi amekuwa wangapi? Watajie namba, wataki kujua kwamba amekuwa taja namba. Uoni?
Amekuwa wa mwisho mtumishi.
Taja namba. Wanafunzi walikuwa wangapi kwenye darasa lao?
Wanafunzi walikuwa 210.
Haya, kwenye 210 amekuwa wangapi?
Yeye ndo amekuwa 210 mtumishi.
Ah, unaniharibia kazi, ondoka. Lete mic yangu kwanza hapa. Ah.
Na unajua kuna ile watumishi, tunamalizia sasa. Kuna ile watumishi kwenye mahubiri. Unajua ile anakopo mhubiri na mtafsiri. Unajua mhubiri akiongea neno gumu la Kiingereza unakuta tu mtumishi anasema oh hallelujah. Kumbe hajui. Ngoja tukajaribu tu. Hebu njoo brother hapa wewe uwe mhubiri. Si usema ni mwalimu wa Kiingereza?
Elimu, yani sikusema Kiingereza sana.
Kwamba ulisema hiyo
Praise the Lord.
Sasa wewe utakuwa unahubiri kwa Kiingereza afu mimi nawatafsiria.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When Jesus came to take us,
Mungu alipokuja kutuchukua,
and the Satan has jeopardized us.
Naam.
The Satan has jeopardized us.
Ya, nadhani tumeelewana. Kwa tuendelee.
Open the book of determination of the Bible.
Fungua kitabu Book of
Determination.
Nani amekipata? Nani amekipata?
Sasa na kuna ile mtafsiri kwamba ana, yani kwamba yeye anatafsiri kwenda kwa kwenye Kiingereza. Umetoka kwa Kiswahili kwenda Kiingereza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukisoma Biblia, hata ukipitia kwa wahenga,
If you read the Bible, and you pass for the ancestors, instead that they say,
wahenga wanasema mgagana upo hali wali mkavu.
the Mgaga does not eat one cow.
Ya, lakini pia wahenga wakuishia hapo hapo,
Instead that they not end there.
wakaendelea kusema kipara cha babu kinavuka moshi.
They start to say, Hallelujah, hallelujah. Say amen.